Hapa na mimi sina mtaji bwana. Mtaji upi? Na hapa mbegu zimeambiwa zitaletwa hapa, zitatolewa kwa mkopo. Mtaji upi? Na viuatilifu vimeambiwa vitaletwa kwa mkopo. Mtaji upi? Na sisi tumesema tutaleta bomba hapa kwa mkopo. Mtaji upi hapa? Na Njelu amesema kwamba mimi niko tayari kununua kila kitu, tutatoka hapa tununua pamba yote. Mheshimiwa, vijana wetu wa Katavi na vijana wetu wa Tanganyika, fursa hazitolewi, fursa zinachukuliwa. Leo tumekuja hapa, mkuu wetu anasema tunazindua msimu hapa. Je, vijana wetu wa hapa Katavi, vijana wetu wa hapa Tanganyika, viongozi wetu wanajua kwamba kuna hizo fursa? Nimewahi kwenda mahali nikauliza hivi vitu vyote tutatoa kwa mkopo? Akasema leo ndio tumesikia hapa. Nenda kawape mfano, waambie nenda kachukua mbegu ya karoti utauziwa, ya kabichi utauziwa, hata ya mchicha utauziwa, hata ya mahindi utauziwa, hata mbegu yoyote ya hoho utauziwa, ya vitunguu utauziwa. Sisi tumekuja na pamba itatolewa kwa mkopo, na sisi tutasimamia kuhakikisha kwamba hizo mbegu zinakuja hapa mnazipata. Tunaomba mtusaidie kufikisha huo ujumbe. Leo NGS analipa shilingi 1700. Vijana hawajaona fursa. Tunaomba leo mkuu, tutakwenda na hili somo sambamba na ulivyotuagiza. Tutawafundisha jinsi ya kupanda pamba, tutawaonyesha jinsi ya kupalilia, tutawaonyesha jinsi ya kufanya spacing, tutawaonyesha jinsi ya kupunguzia, tutawaonyesha jinsi ya kubeba bomba na jinsi ya kupiga juu chini, juu chini. Kuna jambo tulikutana nalo kwenye field la ajabu sana. Mtu unamwambia wewe bwana, mbona umechukua wewe viuatilifu na wewe kulima pamba? Anatuambia mimi nilishiriki kwenye kuchangia zahanati. Sasa najiuliza zahanati ina uhusiano gani na pamba? Unamuuliza mtu, wewe umechukua viuatilifu hapa na jina lako nimeliona hapa. Wewe umechukua viuatilifu hivi umeweka hapa. Anasema mimi nimeshiriki, nilichangia darasa, nilitoa sementi. Mkuu, majibu ya namna hii naomba kabisa tusiyakubali. Tunajua kabisa jitihada za serikali katika swala la kujenga madarasa na zahanati. Kuna kitu watu wa mahesabu mnaita a one to one function. Mimi sioni kwa zahanati, alafu kumekuwa dawa. Maana yake mkuu, ziko dawa ambazo zinauzwa. Maana yake nini? Kuna viuatilifu ambavyo vinauzwa. Mimi mheshimiwa, mimi sitaki kufundisha fujo hapa. Lakini mimi kichwa changu huwa kinafanya kazi wakati ninapokutana na watu wanajitia, wanatunisha, tunisha, wanatunisha, tunisha hivi. Alafu ndio na mimi nimtunishie ili tutunishane vizuri. Tulikupa majina mheshimiwa, kama unakumbuka, na tukakuletea na nini, najua ulifanya vurugu huko mjini, lakini safari hii nataka niseme ule mchezo hautarudiwa tena katika mkoa wetu wa Katavi. Tutapiga mzigo hapa wa kufa mtu. Tutalima pamba hapa ambayo kila mtu atasimulia. Hatutalala kabisa. Lakini mkuu, tutaomba ushirika katika jambo hili. La kwanza, kama ilivyosema katika hii taarifa, tumekuja na vipimo vipya. Vipimo vya mwanzo wana Katavi na wana Tanganyika vilikuwa ni vipimo ambavyo tulikuwa tunarusha mbegu hivi, tunarusha mbegu hivi, alafu nasema tutakutana wakati wa palizi. Naomba tusikilize vizuri. Hapa hatutaruhusu. Na mkuu, na kushukuru, utakumbuka kwamba mkuu wetu wa mkoa alituhutubia kwamba watu warushe mbegu hivi, alafu warushe mbegu hivi, alafu aseme kwamba tukutana wakati wa palizi. Habari ya kurusha mbegu katika Katavi ni habari ya hapo zamani za kale. Tulikuwa tunarusha mbegu hivi, tunarusha mbegu hivi, alafu tunasema tukutana wakati wa palizi. Nimerudi tena balozi wa pamba Tanzania, Kinyemela. Nimekuja na sera mpya hapa inaitwa kuchongea bila kubambikiza. Mimi watu wasipokuja hapa, wasipolima kwa mstari, watu wakachanganya mazao, watu wakapalilia visivyo, watu wakatumia viuatilifu visivyo, mimi kazi yangu hapa ni kukabidhi majina kwako wewe mkuu wa wilaya na kusema hawa tumewaambia wasichanganye mazao, wamechanganya mazao. Hawa tumewaambia wasirushe mbegu, wanarusha mbegu. Kiwango cha nguvu kitakachotumika kitategemeana na kiwango cha kurupushani. Kurupushani ikiwa kubwa na nguvu itakayotumika itakuwa kubwa vile vile. Lakini nguvu hiyo naipata wapi? Kutoka kwako. Kutoka kwako wewe mkuu wa wilaya. Ikikataa kwenye kata pale, peleka kwenye tarafa. Ikikataa kwenye tarafa, peleka kwa wilaya. Mkuu sitegemee kwamba itakataa, lakini ikikataa mkoa. Mkoa ukikataa kwa waziri. Waziri tusaidie kupeleka kwa masa. Habari imeishia hapo.
Sasa nitafanyaje sasa? Mimi hapa kusema nitafanya vurugu hapa, mimi siwezi kufanya vurugu kwa maana mimi hapa kazi yangu mimi ni kuchongea, lakini bila kubambikiza. Ndio sera ndio kuja nayo.